Ambao walitakiwa kuwa hapa, lakini kutokana na maradhi ama na madhila mbalimbali hawajaweza kufika mahali hapa. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, tuseme amin. Jambo la pili, nawashukuru ndugu zangu nyie mliofika katika viwanja hivi. Kwanza mmenitia faraja kubwa. Mimi mtoto wa Kigogo, mimi mwenye asili ya mchanganyiko, ni mtoto wa Kizigua na mtoto wa Kigogo. Nimechanganya kwa baba, nimechanganya kwa mama. Kwa lugha nyepesi unaweza ukasema chotara na Kizigua masiala. Tunatoka toka, tumezunguluka mikoa hii yote, tumezunguluka wilaya yote, mguu mosi mguu mpili. Leo tuko Misima, nyumbani kwa Doyo. Tuko eneo la Mabanda, nyumbani kwa Doyo. Kwa lugha nyepesi tuko Lupaso, nyumbani kwa Doyo. Ndugu zangu, swala la uchaguzi sio swala la masiala. Swala la uchaguzi sio kisha hapa tulipo. Iulize nafsi yako, iulize moyo wako, weka ukweli, mwogope Mwenyezi Mungu, mweleze Mwenyezi Mungu hali tuliyokuwa nayo ya kimaisha ikoje katika hali zetu. Ndugu zangu, mama zetu wa Kitanzania, mama nuru zao zimepotea, mabinti wa Kitanzania nuru zao zimepotea, vijana wa Kitanzania hali zetu zimepotea, mpaka nguvu za asili, nguvu za kiume zimekwisha. Leo kila ukitembea katika mitaa unaambiwa kuna nguvu za kiume. Haya ni maisha ambayo CCM wametupandikizia vijana wa Kitanzania. Huwezi ukawa na nguvu za kiume kama una maisha mazuri. Uli upati protini, upati wanga, upati muda wa kupumzika, utakuwaje na nguvu ya kiume kijana wa Kitanzania? Haya mambo tumetengenezewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Serikali ya Mapinduzi wametutengenezea haya. Leo kijana wa Kitanzania toka asubuhi mpaka jioni anashindia kashata, ataweza kuwa na nguvu ya kujenga taifa lake? Ataweza kuwa na nguvu ya kujenga taifa lake? Hii ndiyo serikali ya za taifa hili ili twende mbele. Wewe ni mwaminifu, wewe mwaminifu, na kiongozi yoyote mwaminifu, kiongozi yoyote mwaminifu ni kiongozi ambaye anaweza akatutoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Doyo ni mkweli, Doyo ni mkweli, niye mmeishi naye. Mtu mkweli akiahidi vinatekeleza. Doyo, kwa jambo lingine ambalo mlijui, mimi Doyo kwangu ni mtu na nusu, ni mtu na nusu, ni kijana ambaye anaweza kuthubutu, ni kijana ambaye anaweza kutoa maamuzi, ni kijana ambaye anakwenda safi bila kupindapinda. Ndio maana leo nimekuja hapa kumnadi Doyo mtoto wa Misima, Doyo mtoto wa Mabanda, Doyo amelala kwenye tumbo la mwanamama wa Kizigua, Doyo mwenzenu, Doyo ndugu yenu. Makofi kwa Mheshimiwa Doyo. Imetoa rais. Chato ilikuwa uhai, Chato ilikuwa haieleweki, imemtoa rais. Baada ya rais kupatikana wa Chato ambaye alikuwa rais wa Tanzania yote, kila Kizimkazi, sherehe zote zinafanyika Kizimkazi, mambo yote yanakwenda Kizimkazi, kila kitu kinaboreshwa Kizimkazi kwa sababu wamemtoa rais. Tunakwenda Ruviji ambayo alitoka Rais Mwinyi, kote huku kumetengenezwa. Kwa sababu gani? Wamemtoa rais. Nitawashangaa watu wa Misima, nitawashangaa watu wa Mabanda wakiingia tarehe 29 kwenye chumba cha kupigia kura, waende wakampe kura mtu mwingine, wasimpe mwanenu, msimpe ndugu yenu. Na mimi nazungumza, mtu atakayefanya hivyo, mtu atakayetenda hivyo, Mwenyezi Mungu anasema kupitia mtume wake, mtu yeyote anayevunja undugu, anayevunja undugu, mtu huyu anakuwa ametenda dhambi kubwa. Natumaini watu nyie wa Misima mtakwenda kumpa kura ndugu yangu Doyo Hassan Doyo. Vizuri, alafu kisa hichi urudishe kwenye vyombo vya habari. Amekwenda hospitali ana Fungua mwanamama huyu uchungu umemshika, amekwenda ana pesa ana chochote, mama wa kimaskini, mama wa Kitanzania. Madaktari wanapita huku, wanaingilia huku, wanatokea huku. Bahati nzuri mama yule alikuwa ana namba za simu za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kaka yangu Albert Chalamila, akaamua ampigie ili apate msaada kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ndio rais wa mkoa, ameteuliwa na rais, majukumu yake ni kuusimamia mkoa. Sikilizeni majibu ya Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mama, zungumza na madaktari, mimi sina cha kukufanya, na kama ukinisumbua nenda kwa fundi cherehani, kachukua mkasi, rudi kwa mume wako, ataenda kusababisha wewe ujifungue ili uzazi ujifungue. Majibu ya mkuu wa mkoa ambaye anatakiwa sisi atulee kama wananchi wake, na kiongozi wa CCM kateuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano ni mwanamke, anajua uchungu wa kujifungua. Leo mkuu wake wa mkoa aliyemteua anamjibu mama wa Kitanzania maneno haya. Ndugu yangu, jifikirie kama huyo dada angekuwa dada yako, angekuwa mke wako, angekuwa wewe anakuhusu, majibu hayo ungejisikiaje? Alafu kesho uende kwenye chumba cha kupigia kura unawapigia CCM, wallahi Mwenyezi Mungu atakulani wewe. Kutokana na muda nitarudi tena, mtoto wa Kigogo hapa, takuwa na mbunge wa hapa, takuja kuwasha moto, tarudi maeneo haya. Namalizia maeneo yote tuliyopita, nataka niubadilishe uwanja huu kidogo kwa dakika 5. Mimi hapa najisimika kuwa spika wa Bunge ya Jamhuri la Muungano hapa kwenye hili jukwaa, naongea kama spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wangu ndio huyo hapa, Doyo Hassan Doyo. Na nyie wananchi mliokuwa katika viwanja hivi, nyie ndio wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika jukwaa hili, jipigieni makofi. Leo kuna vitu amebainisha, amesema akiingia madarakani, kitu cha kwanza mwanamke wa Kitanzania, mwanamke mjamzito atatibiwa bure kuanzia hali yake ya ujauzito mpaka kujifungua mpaka mtoto miezi 6 atapata lishe ili mtoto awe na nguvu. Na hii mnaipitisha, Doyo akaitie saini, mikono juu, mikono juu. Doyo Hassan Doyo amesema mishahara ya wabunge wasilipa milioni 12, wanakula pesa zetu, wanachukua mali zetu, wanatumia rasilimali ya taifa hili, na sisi tukiwa masikini. Atakwenda kufyeka mishahara ya milioni 12, watapewa milioni 1.5 na daktari ili amtibie Mtanzania katika hali ya usawa na upendo. Mshahara wake utakuwa zaidi ya milioni 10 kwenda juu. Wangapi wananyosha mkono kuunga hoja hii? Mheshimiwa Rais, hoja hizi zimepita na hao ndio wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kilichobaki wewe kwako ni kuta mikono juu. Naomba mikono juu. Waandishi wa habari, chukua mikono na kuonyesha Misima ni ya Doyo, Misima ya Doyo na Tanga ni ya Doyo na Tanzania ya Doyo anakwenda kuwa rais. Asanteni sana kwa maneno haya machache, mtoto wa Kigogo namalizia.